Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Na mpenzi mtazamaji, kipindi kilichopita tuliongelea mengi kuhusiana na domestic violence upande wa watu wazima na pia haswa upande wa watoto, na leo tungependa kuangazia, je, dini inafanya nini kuhusiana na swala hili? Na leo tunaye si mwingine ni Sister Farida ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na swala hilo na atagusia gusia pia kuhusiana na swala zima la je, dini inachukua hatua gani kuhusiana na domestic violence au tuseme ni dhulma za kijinsia. Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena katika kipindi hiki na ujihisi uko nyumbani. Karibu katika studio zetu za MahdiTV, na pia umetuangazia mengi kuhusiana na swala zima la domestic violence au dhulma za kijinsia. Na leo katika mada yetu utatuangazia ama utatuelezea, je, kwa sababu unafanya pia katika community, utatuelezea swala zima, je, dini inasema vipi kuhusiana na swala hili, ama wanachangia katika kusaidia ama ni vipi tu uweze kumfahamisha mpenzi mtazamaji. Naam.
Asante kwa kunialika. Dini inachangia, kuna kiasi ambayo kikubwa ambayo dini inachangia.
Naam.
Kuna dhehebu tofauti kwa dini ya Kiislamu. Kuna madini zaidi nje ya Kiislamu, yani kama vile kwenye Wakristo.
Naam.
Dini inasisitiza, inahimiza haswa ndoa ni hadi mzikane. Ina encourage, yani matumaini ni kuwa mtakuja mpaka muoane mpaka mzikane.
Naam, naam.
So kuna part of kufeel guilty that umeenda kinyume cha na dini, mambo na kuachana.
Ndiyo.
Ndio maana kuachana haiangaliwi kama option.
Ndiyo.
Kuna baadhi ya dini, mfano katika Wakristo, kuna dini ambao dhehebu yao moja ambao wao wanasema hakuna, hawaamini kuna kuachana.
Ndiyo.
Kuachana kanisani, hata shehe wao hawezi kuachisha mke na mume hadi iandikwe barua kwa popa, maana inaitwa papa, popa, pop, kwa officially ndio atenganishe ndoa.
Naam.
Kwa hiyo kulingana na hiyo sheria za dini kukuja kukataza watu wasioane, wasiachane, ndio maana inawekwa ugumu na uzito kusudi watu wasiachane, ni encourage iendeleze familia na ndoa.
Naam. Naam. Ndiyo.
But wakati mwingine, wakati kama kuna vitu kama especially intimate partner violence, especially domestic violence, hali iko hatarini ya anayedhulumiwa.
Ndiyo.
Inafikia wakati kupigwa ama kuumizwa, inafikia kiasi hata kuenda hata kumuua, kwa sababu unamwacha hali mahututi, yani anapigwa, kila kipigwa kabla hajapona kuna kipigo kingine na kichapo cha mbwa, yani mpaka anakuwa hali mahututi ama hata anaweza kufariki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuliko mtu tumpoteze kwa njia ya kifo kwa ajili ameuliwa akiwa katika hiyo ndoa, yeye atajiweka, anayedhulumiwa atajiweka kuwa ni bora nife, lakini sitaacha ndoa kwa sababu nimeandikiwa niwe kwenye ndoa, na kama kufa kwangu ni kupitia kwa ndoa, hewala.
Ndiyo. Basi ndio hivyo. Naam.
Lakini hata sisi kwenye Uislamu tuko na mentality hiyo, yani kama pia kuna stigma around kuachana. Kwa hiyo mtu anaona kama vile kuachana sio option. Hatuendekezi kusema watu ambao wako katika ndoa hizi ambazo wananyanyaswa kuachana sio ati the only option.
Ndiyo.
Option kabla ya kuachana unataka izingatiwe. Ndio dini inasema kuachana haipendekezwi na watu kuachana.
Naam.
But imefikia hali hiyo, options ni zipi? Kuna options. Kama zipo options ni zipi? So kama both of them, wote wawili wako willing kwenda kusaidika, mfano abuser lazima awe tayari kuwa anataka kusaidika.
Ndiyo.
Inamaanisha amejielewa, mimi nina tatizo, hii inavyomfanya mwenzangu sio sawa, namuumiza, ama kuna venye mimi mwenyewe pia ninapata dhiki na sina raha, kwa sababu ndio anaumia yeye na mimi pia situlii. Akiweza kujitambua, akiweza kujihisi, akija kujielewa kuwa kweli hapa anahitaji kusaidika, anaweza asaidike, anaenda counseling, anaenda Pata psychological support. Mke naye ama kama anayepigwa ni mume, mume naye anatakiwa pia aende counseling. Kwa hiyo anaenda counseling, mfano akija kwenye session wanakuja kivyao, maanake ukiwa pale pamoja, unajua mmoja mwenye kudhulumiwa hataongea vile, atakuwa anakubaliana tu kile anachoambiwa yuko sawa nayo, lakini inachukua muda mrefu zaidi.
Mm.
Lakini of course psychologists wako trained, wana saikolojia, wana elimu kuelewa that unawatenganisha, unaona kivyao kivyao, wakiwa pamoja kuna venye unawapa ruhusa wote wawili fursa ya kuongea bila kumdhulumu kwenye session. Mmoja aongee zaidi kushinda mwenzake, ama unamwacha tu anakubali, nataka unakubali kinini, iseme mwenyewe, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo counseling inasaidia sana kwa sababu ako ready, yuko tayari kusaidika, naye mwenzake pia anakubali of course kusaidika. Wote wakienda counseling inasaidia. So dini itakuja ndio kuwasaidia kurekebisha na kutengeza na kuijenga ile ndoa. So italeta fadhila na manufaa ya ndoa zote inaisupport.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Tatizo ni kama dini haionyeshi kuwa kuna hii lazima iende for counseling hii kesi.
Mm.
Wanaichukulia kama vile we vumilia tu bwana. So unajua ndoa ndo zilivyo, yani hata nabii fulani alipata tatizo hili na nabii fulani alipata, vumilia tu, mwisho wako ni akhera.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Nakwambia hata nitakufa kwenye hii ndoa, wewe vumilia ndio sasa utapata pepo ya juu, kwanza Jannatul Firdaus.
Yaani wamesahau kwamba manabii ama mitume na sisi tuko tofauti, sababu wale walipata wahi na nini na nini, alafu kuna sisi, kuna maisha ya kibinadamu ambao sisi ambao tunaishi, kuna mwingine hawezi vumilia.
Aha, aha.
Uvumilivu waliopewa mitume na sisi ni vitu viwili tofauti.
Hiyo ni mojawapo, wao ni mitume na wana hali yao iko ya juu kutuliko, lakini pia hii violence hawakuistahamilia, hawakuacha iendelee kama ingewatakuwa imewatokea, wangeizuia yani.
Na ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Kumaanisha hata kama tujafikia hali ya utume, tunaweza tukavumilia na kustahimilia.
Mm.
Kuna matatizo kwenye ndoa, matatizo ni mengi.
Mm. Mm.
Kuna ambazo unaweza ukastahimili na ukavumilia, haikudhuru, haikuumizi kiafya, haikuui.
Ndiyo. Mm.
Hii ya domestic violence inafikia kiwango ya kukuua. Mwisho wake usipofanya kitu chochote ni kifo. Haina kusema ati labda huenda ikawa kuna uwezekano, ni kifo.
Mm. Mm.
Because mtu atakuja kufariki kwa ajili ya madhara ya yani anakusanyika anakuwa ni magonjwa sugu, unapata magonjwa mengine kama high blood pressure ikazuka, unapata mtu anapata matatizo ambazo yako related kwa sababu ya foundation yake ni kupigwa, kuumizwa, yani maumivu yaliyotokea katika ndoa baada ya muda fulani.
Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Na cha kuumiza zaidi, huenda ikatokea akifariki mmojawapo katika hiyo ndoa kwa ajili ya kudhulumiwa kiasi hiyo, na mwenzake kwa sababu anaona ameachwa, mwenzake hayuko naye tena, hawezi kumcontrol, na hiyo guilt, huenda pia akajiua.
Ndiyo.
Huwa inatokea. So unashindwa, mbona alijimaliza mke wake amefariki tu hivi juzi na ama mume wake amefariki juzi na amefariki je ghafla, ama wote pamoja amefariki, because anaona hajui vile atasaidika.
Mm. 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 Mm.
But usaidizi upo, usaidizi unawezekana. Ni kufikia tu kwa mwanasaikolojia akusaidie, mnasaidiana. Kama mko kwenye ndoa, mnakuja pamoja, tunaomba kusaidika. Haina aibu, haina stigma. Wapo watu wengi wanaumia chini kwa chini, hawaiongelei, hawajui waanzie wapi, na kusaidika inawezekana.
Mm.
Tiba zipo.
Mm. Mashallah. Ni wengi ambao wanapitia, haswa utakuta dini imewafungia wengi, na wengi huwa hawapendi pia kwenda kuelezea, na utakuta labda mwanamke analaumiwa katika jamii, akitoka hata akienda akisema jamani, mimi nimepigwa, anaambiwa wewe vumilia, kila kitu kitakuwa sawa.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Mwisho wa siku ile saikolojia ya mwanamke inakuwa affected kiasi gani ikiwa atapitia kiasi hicho, na labda pia viongozi hata kama ni wa dini wengine wamenyamazia, akienda mfano ni kwa kazi ama akienda mfano mahali pengine anaambiwa wewe vumilia, akienda hata nyumbani labda ni kwa mzazi wake anategemea apate ile support, lakini mzazi anamwambia ndo hali ya ndoa, hata mimi nilipitia.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Ehe. Ehe.
Unaionaje ile itamuaffect kiasi gani?
Mm. Nataka umuimagine yule mwanamke sasa ana watoto, mtoto, watoto. Yeye mwenyewe ameambiwa hii ni kawaida, ikubali tu, yani hii ndio kadri yako uliandikiwa. Ni kama vile Mwenyezi Mungu alikutakia uwe unapigwa ama unaumizwa, kwa hiyo ivumilie. Ingawa sio vile, Lakini society inamjaza kumuonesha kama vile ni sawa, vumi. Na kwa sababu hao hawako katika hiyo ndoa, hawajui anaumia kiasi ipi. So ni rahisi kumuelekeza tu kwa kidole, kwa ishara. But nataka uimagine yeye akirudi nyumbani ama akiwa na watoto wake, yuko hali gani hapo? Akijiangalia kiafya, anaona kama vile kwanza afya imekuwa mnyonge, alafu self esteem yake imeshuka, sense of worth, kujiamini, kujithamini haipo kabisa. Naona kama yeye amekuwa kama vile, unajua unaweza sema kama carpet ama kama kitambaa tu anatupwa, anatumiwa akitupwa. Yeye kazi yake ni hana thamani. Kwa hiyo kazi yake ni kupika, kufanya usafi, kuangalia watoto hivyo, kumhudumia mume, kutimiza mahaja za ndoa, lakini hana thamani zaidi ya hapo. Naye atakuwa anajaza watoto wake hiyo hiyo itikadi ambayo ako nayo kwenye akili yake, kwa sababu sasa anaanza kujenga kuwa wanawake hawana thamani kama ni mwanamke. Watoto wake wa kike wataambiwa hakuna mahali mnaishia nyinyi. Kwanza hii maisha yenu mnavyoenda, hata masomo unajisoma wewe unasoma hata inaje kwenda shule. Amtoe shule, amsimalizishie, yani kung'ang'ania masomo. Mtoto akifail hafuatilii kwa sababu anaona ina faida gani, si utakuwa tu kama mimi. Maisha haina thamani, unasoma hapa ina faida gani? Kama unasema utapata kazi, si lazima upate kazi. Wewe kuja tu tukae ama uende uombe. Si bado maisha haina, yani maisha haina umuhimu wote, hauna uzito, hauna hamu na uhai. Kwa hiyo unaishi tu, ni kama vile unaamka, siku inaisha, unalala, unaamka, hivyo ndo maisha. Kuishi na the beauty ya maisha hauielewi kabisa, na unaisambaza kwa watoto wako. Kama ni mwalimu pia, kwa sababu wana professions wao ambao wanakuwa abused, wataisambaza hiyo hiyo mentality kwa kule kule wanakoenda kote. Hata simamia haki ya binadamu, kwa sababu anaona hakuna anayenisimamia, koti haipo na mimi, community haipo na mimi, mashehe hawani support, familia yangu nyumbani hawathamini kama yani mimi niko na kitu yote ya kusema. Kwa hiyo yani binadamu ndivyo tu. Yani anakuwa yupo na yupo, ana sink into depression.
Ndio.
Anakuwa mwingine kabisa. Sasa hata matumaini ya maisha haipo tena.
Anakata tamaa kabisa. Naam, shukran sana Sister Farida. Acha tuchukue mapumziko, tukiweza kurudi tutaendelea na awamu ya pili kuhusiana na swala zima hili ambalo tulikuwa tunaongelelea. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu katika awamu ya kwanza na utayatilia maanani, na viongozi wa dini huko nje wanapaswa pia kuelewa kwamba sio ndoa zote zipo sawa, ndoa zipo tofauti na kuna magumu, kila mtu anapitia magumu yake. Mpenzi mtazamaji, hacha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi awamu ya pili. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeangalia ni kipi au ni vipi masheikh wetu wanafaa kujiunga katika pia kusaidia watu kukomesha hili swala la dhulma za kijinsia. Na wakati tunaendelea, Sister Farida atatuelezea zaidi kuhusiana na vipi ama pengo linafaa kujazwa vipi katika community zetu ama katika jamii zetu. Kuna pengo kubwa ambalo linahitaji suluhu na ni suluhisho lipi ambalo linatakikana. Kurudi kwako na Sister Farida, katika awamu ya kwanza umetuelezea machache na mengi pia kuhusiana na vipi jamii ama vipi viongozi wa kidini katika dini tofauti tofauti wanafaa kuja pamoja ili kuhakikisha kwamba suluhu inapatikana kutokana na hili swala zima la dhulma za kijinsia. Maana ni wengi ambao wana encourage uvumilivu, lakini ni wengi ambao hawajui mtu anavumilia mangapi akiwa ima ndani ya ndoa yake ama pia majumbani mwetu, ama ni watoto wanavumilia kiasi gani. Na katika hii awamu ya pili utatuelezea zaidi kuhusiana na hili pengo. Je, kuna suluhisho ambalo linaweza patikana kuziba hili pengo ambalo lipo saizi la dhulma za kijinsia? Naam.
Suluhisho ni tunasema tunajitahidi na aina za suluhisho na matumaini kuwa yatapatikana kwa kweli. Kwa hiyo tunapeana recommendation. Recommendation kama to possible solutions. Ukiangalia kwenye community, anayeumia ni mtu yupo kwenye community, kwenye ndoa, tunaangalia mfano wa ndoa. Kwa hiyo na wakiwa na hii tatizo, kuna dhulma kijinsia, first point yao ya kwenda kutafuta usaidizi utakuta ni kwa shekhe.
ama kwa huyo pastor. Wakienda kwa huyo shehe ama kwenye mara moja moja utapata kwenye family pia, ama family watakuwa wanajua lakini hawaongelei, sijui wanaona si mahali yao ya kuongelea, nani sehemu yao kuongelea, especially mahali mtu anaumizwa, ni lazima family step up.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu suluhu, step yake ya kwanza akifikiria wale kutafuta mtu atakayesikiza mediator, anafikiria shehe. Kama mashehe wana elimu, wana mafundisho, wako na training programs ambayo inaonyesha kupick sign symptoms za hizo tuliziita red flags pale mwanzo, ama kuelewa hii tuliita mzunguko ama cycle of abuse.
Ndiyo.
Wakiweza kuelewa na jinsi ya kuenda kuitatua through training program, inakuwa tumeenable msaidizi kusaidia mtu ambaye yuko kwenye hiyo ndoa. So hiyo gap tunaipunguza. Akilemewa, akifikia point ambayo imemshinda hawezi zaidi, anawa recommend kwa counselor. Vipi shekhe atapata training? Maanake mimi kama ni shekhe nasikiliza programu nitajiuliza sasa hii training nitaipata wapi? Zinapatikana? Sijui kama kuna training program just specially kwa ajili ya domestic violence, lakini nchi za Ulaya zipo. Huku kwetu inshallah siku moja tutafikia. Ndio maana nasema suluhisho itapatikana inshallah possibly.
Insha Allah.
Kwa wakati huu tupo hapa sasa hivi, tunaweza tuka tailor make program ya mashehe ama ya walimu ama ya watu wahusika wa kwenye community kuwa train kuhusu vitu kama how to help watu wako kwenye in a relationship that's abusive. Ukiita mwanasaikolojia unamwambia tusaidie, tutengeneze program, itawezekana. Yani so impossible, sio the formal, the correct, the official way, but ni tunaita kuimprovise. Kitambo serikali tuletee ipelete program ambayo ina run ama community special programs zipo, itakuwa kitambo hiyo itokee, tunajishikiliza vipi na kujisaidia as a community.
Naam.
So akipata training kupitia kwa wanasaikolojia itawapa skills, itawapa knowledge, itawapa nguvu ya kusaidia community kuliko kushinda kusema subiria kuwa na sabr kama Sabr Ayub. Utakuwa unamwambia awe na subra na huku unampa mifano na mahadithi ya watume, ya mitume na maimamu alayhi salam, na huku unampa na other skills ya psychological skills aweze kubalance sasa zote, aende akashikilie. Tukiangalia sehemu ya community upande wa shule, labda mwalimu akipick waone hapa kuna issues to do na conflict, mtoto hakuli vizuri, labda mood zake ziko disturbed, iko na these imbalances, ako na aggression, kuna hatulii, kuna makesi, kuna mtoto amejiweka kando, asemeshi watu, mkimya sana, kuna mwenye anajiumiza, like unajua wengine wanajikata ama nini, but amepick kuna mtoto ako very disturbed, wazazi waitwe wajaribu kutafuta suluhisho. Akipick kuna issues to do na violence nyumbani, kama anaona hapo shule hamna counselor, kwa sababu shule wanajitahidi kuweka counselors shuleni, lakini sio wanasaikolojia ambao tunawaita counselors. Wao wanakuwa ni guiding and counseling. Elimu yao haijafikisha kusaidia couples ambao wako kwenye violence, so hawezi kusaidia. Lazima wa recommend kuwa refer kwa psychologist, lazima, hawezi. So akiona ataichukua yeye mwenyewe haifanyi kuwasaidia, atakuwa asaidia, atawazungushia mahali kuna skills ambazo hajaisomea ka level yake. Kwa hiyo lazima recommend kutransfer waende kuona psychologist. Community mtu akikwambia haizi kuafford, unatafuta jinsi itasaidia. Community inaweza organize programs ya kuwafundisha, programs kama hii kwenye TV inasaidia, but hiyo gap inakuja ukijaza kwa watu ambao wanakuwa wenye kidogo cheo ya kusaidia mtu ambaye yuko kwenye hiyo kiatu ama hiyo environment. So the gap ikipunguzwa, usaidizi utatokea. Kwa hiyo mashehe wakipata elimu, walimu wa shule kusaidia watoto wakipata hiyo knowledge na elimu, serikali ikikubali kutusaidia kuleta these programs, hizi systems kama vile Ulaya programs zao zipo, itatusaidia sana, especially abusers wakiwa na support group yao, tuta resolve kesi by so much mpaka tufikie huko inshallah, kuna matumaini.
Insha Allah, insha Allah. I believe kila kitu kitakuwa sawa na muda wake.
Sawa.
Na tuseme labda mtoto amekuwa harassed ama amekuwa abused. Na ili swala la nini, ili swala let's say mtoto, swala la ubakaji, does it fall even Kwa domestic violence?
It happens because ubakaji tunaita sexual abuse, eh? Sexual abuse can happen, eh? Especially utapata kuna marriages ambao mama aliachika na mume wake, mke aliachika na mume wake, akachukua watoto wake akaenda kwenye ndoa nyingine, kwa hiyo mume mgeni amekuja, kwa hiyo anakuwa ni stepfather. Huyu akiwa ni abuser, akitaka kumwadhibu atakuwa ana sexually abuse mke wake. To some extent pia anaweza ka sexually abuse watoto. Ina happen, ye ni perpetrator. Kuna cases, some cases of hata biological parents wenye wana sexually abuse their own children. Zipo hizi cases, hatuwezi kuignore.
Kweli.
But abuses kwa watoto, there are very many. Kuna hiyo tunaita sexual abuse, child sexual abuse. Kuna also abuses in terms of psychological abuse kwa watoto, emotional abuse. Kuna ingine ambao watu hawaiongelei tunaita neglect or abandonment, ambayo mtoto ndio yuko kwa nyumba anashinda na mtu wa kazi, analelewa na mtu. Wewe mzazi upo na haupo. Kama upo kwenye mtandao, kama upo unaingia ni wa safari, lakini haufuatilii mtoto hata kitu chochote. Uko naye kimwili lakini haupo kisaikolojia, emotionally haupo.
Ndiyo.
So mtoto ana feel, nakwambia watoto wanavuta hizi energy, kwa hiyo ana feel yuko peke yake, yuko neglected. So utapata kimwili kinakonda, kinakuwa na maugonjwa ugonjwa, hakina afya yani, because anataka tu ile joto ya mzazi kwa karibu naye. Neglect ni kama these other abuses. Na ni neglect, haujampiga, haujamtukana, umemtenga tu, kumweka kando.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
So yes, abuses inachangia kwa domestic violence.
Oh. Na tukibakia katika ile lile swala la kuwa abuse, maybe sexual abuse haswa kwa watoto, utakuta maybe ndio mtu amekuwa sexually abused and sometimes ile evidence ikitoka, yani inakuwa ngumu yeye kuripoti hicho kitu. Sasa mfano daktari anaweza notice kama yule mtoto amekuwa sexual abused?
Correct. Anaweza, ndio maana ikitokea kesi za sexual abuse, lazima, because inaitwa evidence, eh? Lazima mtoto apelekwe hospitali, daktari apime. Wanapima kwa sababu mwili, unajua binadamu ikipata kidonda inakuwa na alama, kuna kitu inaonyesha mwili iko tofauti yani. Kwa hiyo ataangaliwa kwa sehemu zake za siri, kuangalia ni kiasi gani ama madhara ni kiasi gani, kwa sababu kuna madhara, unajua mtoto mwili ni mdogo, ni changa, huja develop, mifupa hazijakomaa. Kwa hiyo anapomuumiza lazima amtibu, lazima apewe madawa pia, kwa sababu kunakuwa na vidonda pia kwa ndani, kwa sababu kupasuliwa ama kuumizwa, depending na how bad the abuse imekuwa ama the force imetumika. So anaweza akakwambia hii ni kesi ya sexual abuse, na hawezi labda kusema ni nani, labda achukue manii, wanaweza kuzifanyia kwenye lab kuzipima, kuangalia DNA ni nani, wakajua ni nani ambaye amembaka ama kumnini mtoto. Lakini lazima mtoto apelekwe na vile alivyo tu, kukimbishwa hospitali baadaye within that lisaa, isipite sana. Ukianza kumwogesha unapoteza hizo evidence. Ukianza kufua nguo zake kwa sababu ni chafu, kama ni damu unaharibu, unapoteza evidence.
Okay.
Vile vile yupo hata kama skini kana maumivu na analia, anapelekwa vile vile hospitali, hospitali wa determine, kwa sababu lazima waite polisi waandike report, daktari polisi pia andike report, alafu ndo wafuatilie investigation zaidi, especially kama abuser hayuko karibu.
Ah, maana utakuta ukiangalia kuna watoto wengine mfano akipitia hali kama hiyo inakuwa ngumu yeye sasa ama mzazi wake ama mama yake mfano akifahamu, and huenda maybe ni family member mwenye amefanya, the fear or labda amekuwa threatened ya kwamba ukienda kusema itakuwa hivi na hivi, ama mzazi wake ndio anajua mtoto wangu amepitia hiki, lakini akienda kusema ana fear like something inaweza happen, maana mtu labda atakuwa amemthreaten kwamba anaweza kuua, naweza mtoto wako anaweza mfanya kitu kibaya zaidi. So how do you go about that kwa ndo society ifahamu zaidi?
Lazima tupick watoto hulka na tabia ya kila mtoto. Tulikuwa tunaongelea kuhusu personalities wakati mmoja tukiongelea mambo ya afya ya akili.
Ndio.
Kuna watoto ambao ni wakimya, hulka yao ni wakimya, tunaita introverts ama wana score high on introversion. Ukiona mtoto hulka yake ni mkimya, hana matatizo, like ametulia mwenyewe ni hulka yake, akiwa tofauti na ukimya wake unaweza ukasema huyo amezidi ukimya, ama huyo ameanza kuwa na mahasira ovyo, ameanza hiyo Tofauti ya tabia imetokana na nini? Ifuatilie kama mzazi, kama caregiver, kama mwalimu. Napenda kutaja walimu na maustadhi wa madrasa kwa sababu wanalea watoto wetu pia.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo ukiona tofauti ya tabia kwa mtoto lazima upeleleze. Mtoto akiwa sexually abused, akitembea ana maumivu kwa sababu hatembei kawaida. Hii ni kitu imemwendekea, ni cha trauma kwa mwili, It's a physical trauma.
ndiyo, ndiyo,
So hajui vile atasema, maanake mtu wa karibu mara nyingi asilimia kubwa unavyosema wanakuwaga ni kwenye familia, jirani, rafiki, rafiki ya mzazi, family member, kwa sababu anamjua mtoto, anamtrust.
ndiyo, ndiyo.
Unajua watoto ni watu wa kutrust. Akiona unacheza naye vizuri, unamuongelesha vizuri, pale pale anaanza kuingiwa na imani, anakutrust.
Mm. Mm.
Ukimpa peremende, ukimpa sijui chocolate ama ice cream, anaona kama umempea kitu kizuri, unaona anadanganywa na mazawadi. So anakubali tu, afu anaambiwa usimwambie mtu ni siri yetu. Ataeka akijua ni siri, kumbe hajui anadhulumiwa.
Mm.
Kama mzazi haamki kuona kuna tofauti, itaendelea kwa miaka na huwa ina happen.
Mm.
Sasa hivi tukiongea mfano kama kwenye kuna slums kama huku, for example kama Kibera, hizi kesi zinatokea karibu kila siku, watoto kunajisiwa.
Ndiyo, ndiyo,
Alafu wakienda kupelekea kwenye polisi kuripoti, maanake kunakuwa na post za polisi, polisi anachukulia, hebu tatueni mwanzo nyi wenyewe kwa wenyewe, mmemshika aliyeleta, kwa sababu ni familia yenu, ni ndugu, ni mjomba, ni nani, malizaneni. Kama mtamalizana, mimi sitaingilia. Kama hammalizani, polisi tutaingilia. Hii ni kesi na kupatia ushuhuda, maanake ilikuwa ni polisi alikuwa ananielewesha, maanake mwenyewe alikuwa haelewi vile hizi kesi ni serious.
ndiyo. Mm. Mm.
Wakiamua, anasema mara nyingi hata wanamalizana hata na shilingi 600, shilingi 700, kwa sababu unajua ni slums, hiyo ni pesa mingi.
Mm.
Kwa mtu akiamua nilipe shilingi 1000 imekwisha, anafuatiliwa tu alipe na yeye hawaingilii.
Mm.
Sema hatujaelewa impact ya hii trauma inamfuata mtoto hadi akiwa mtu mzima.
Mm. Ule mtoto kivipi? Naam.
Haitoki kwenye bongo because umemtraumatize, sexually traumatized.
Mm. Mm.
So as an adult, relationship zake zote zinakuwa affected because of sexual abuse as a child.
Mm. Mm. Maana utakuta mtoto inapelekea mpaka yeye kusema labda mfano ni mtoto wa kike, tumie sana mtoto wa kike. Mtoto wa kike tuseme amepitia hiyo hali, inafikia mpaka hata akifika akiwa mkubwa, yeye kuwa karibu na mwanamume ama kusema "I want a man", it's very very hard. Sasa huyo yani kushughulikiwa kwake, like ile trauma itoke, inafaa kushughulikiwa anapokuwa mdogo, sio?
Ideally inafaa ishughulikiwe akiwa mtoto mdogo. Ikitokea pale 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 pale, akienda kumalizana na daktari na hospitali, the next step kitambo anapona, kwa sababu ni kidonda anakuwa amebleed. Inataka akipona anapelekwa kwa counselor, kwa psychologist, lakini child and adolescent counselor, kusudi akuwe naye kila wiki polepole, kuanza kumuonesha, kumrudishia hali kuwa iliyotokea si makosa yako. So it's a process, eh? Ikitokea hakupata counseling akiwa mtoto, because una counseling geni, yani haijakaa muda mrefu, na labda mtu alikuwa hajui, mzazi hana habari ama hana access to a psychologist hivyo.
Ndio.
Ikiwa mtu ameinukia akawa mkubwa, mtu mzima, bado you can get help. Psychological help is possible. Unarudi back na childhood, ukikaa na mwanasaikolojia unaongelea hizo experiences ukiwa mtoto, unakumbuka nini, tukio ilikuwa ni nini, unaangalia amerudi mpaka mwaka gani anakumbuka. Huenda ikawa hata hakumbuki, maanake labda alikuwa mchanga zaidi, but the fact that anakumbuka sasa ni kuanza kutembea naye present na past, kujaribu kuseparate hiyo ilikuwa wakati ile, ni wakati like ni process inachukua muda mrefu sana. Kawaida ya counseling huwa inachukua, huwa nasema kila wiki mara 10, like wiki 10, 10 sessions.
Mm, mm, mm,
Cases ambazo zina involve childhood traumas, kwa hiyo inaweza kuwa ni child sexual abuse, neglect, even adverse childhood experiences, hizi zote related to childhood tend to take longer than 10 minutes, 10 sessions. So unaenda naye 10 sessions, lakini inabidi muendelee yani muda mrefu zaidi because ni very deeply rooted.
mm.
Kumbuka tukiongelea kuhusu bongo wakati ule tukisema bongo, tumie mfano mkono kama bongo.
Ndio, ndio. Eh, mm.
Nikikunja mkono kuonesha ni bongo, hapa kuonesha bongo, kuna bongo ya ndani, yani ile ambayo iko ndani kabisa imefunikwa na bongo lingine juu.
Ndio.
Hii imefunikwa ya ndani, it's an old brain, tunaita reptilian brain. Yani like unajua wana scientists wanasema binadamu tulikuwa zamani Homo erectus, sijui tukawa hizo, hii ilikuwepo, The limbic system ilikuwa kwenye old brain.
Mm. Ehe, Homo habilis, eh. Naam.
Limbic system ina deal na emotions. So feelings, emotions ilikuwa tayari tunayo. Ndio maana tunatafuta chakula, tunaishi na wenzetu.
Naam.
Alafu tukakomaa tukapata bongo ingine ya juu ikawa.
Ndio.
So tunaenda si dini, kiwa na saikolojia that hii old brain inahifadhi memories tangu ukiwa mdogo na inaweza enda tangu hata na miaka 3. Like watu wanakuwa na memories zingine wadogo.
Naam.
Sasa mtoto akiwa abused, especially sexual childhood abuse, ina affect this limbic system. That memory inakuwa stayed kwenye limbic system, kwenye brain kule ndani. Haimtoki. Akija akisahau kama alikuwa mdogo sana, hatulii. Kuna kitu unaona in their relationship na mume, as you say, akiolewa, intimacy inakuwa problem. Hataki kuwa too intimate, it's not a thing inampeleka.
Yes.
So she's not very sexually active. Initiate, inakuwa ni just a performance, inakuwa anaona ni tabu, anaona kama vile ni dhiki.
Dhiki.
It's not fun, exciting na kitu yenye you look forward to. Wewe unaona kama vile ni kitendo, ni kazi, mi bora tu nione kama nitapata ujauzito. So inakuwa ni kama una re-traumatize, lakini hajielewi chanzo inatokea na childhood. Until I reconnect, kuna connections kusudi limbic system ilikuwa reactivated, kuona unaweza ukasaidika ndio uweze kurudi kuheal, kupona as an adult. So inawezekana kusaidika even as an adult. It's not too late.
Oh, mashallah, mashallah. Basi hivyo ni vyema kwa sababu ni wengi ambao huwa hawalielewi swala hilo, na utakuta mtoto anapokuwa hata kadri anavyofikia, tambua akili yake izoee kwamba hili jambo haikuwa mistake yangu, inachukua long. Inahitajia sana mtu ambaye anakaa na kumwelewa na ambaye atamuelewa, atamuelezea yes, ilitokea lakini haikuwa makosa yako, ambapo si wengi ambao wanafuata. Ndio utakuta wengi wanapata mpaka ile stigmatization. Kwanza hasa ikuje ijulikane na watu wengi, utasikia mtoto maskini anakejeliwa, wewe kwanza, wewe ulipitia process hii, uko hivi na hivi. Kwa hivyo inakuwa ni mtihani sana. Tukimalizia malizia kuhusiana na
Hata kabla tujamalizia, naomba tu niongezee kuwa wakati mwingine tutajiuliza kama adults, mbona mtoto hasemi, mbona hakuenda kumwambia mtu hata mmoja?
Ndio.
Hawana lugha, hawana vocabulary kwenda kusema inatokea, so inakuwa ngumu.
Naam. Naam.
Ndio maana hawezi kwenda kujiexpress, ni ngumu, yani that vocabulary ya watoto kuexpress haipo. So wewe unaweza kwako ni mwepesi kusema ah, jamani fulani ananisumbua, ananitatiza, ananichuna, amejaribu kunibaka. Mtoto hana hiyo akili, hana hiyo lugha, anaogopa as you say, kwa sababu amekuwa intimidated na ametishwa. Kwa hiyo kuanza kutamka nahitaji msaada, ama hii inanitokea sio kawaida, ama nadhulumiwa, hajui hata anadhulumiwa yeye.
Ndio.
Yeye anafikiria labda tu ni kila mtu ni vile, hayupo.
Kweli.
So huwezi mlaumu mtoto, sio makosa ya mtoto.
Shukran sana Sister Farida kwa kuweza kutushambulia swala hilo katika awamu ya pili, na tunashukuru sana kwa uwepo wako kwa sababu umeweza kuchangia mambo mengi, na natumai mpenzi mtazamaji atakuwa amefaidika kwa mawaidha yako na pia atakuwa amefaidika kwa somo lako la leo. Na kwa hayo acha tumalize kipindi chetu cha leo insha Allah. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa Sister Farida ambaye ametuelezea zaidi katika awamu ya pili, na pia kukuambia wewe mpenzi mtazamaji ambaye labda unapitia swala kama hili, usiliweke moyoni wala usikae nalo, bali tafuta ambaye atakushauri na mtu yoyote, hata kama utaenda kwa psychologist, angalia mtu unayeamini na ambaye utamuelezea na atakusaidia kuweza kutoka katika hali hiyo. Kwa hayo machache, ningependa nikwambie ma salam.